Yes.
Yohana, yes. Hebu nisi wale wenyewe wanakaa kama vile nyuma pale wasogee kumbele kwa upendo wa Kristo please.
Those who are seated in the back, please come to the front.
Sogea hapa mbele kwa jina la Yesu Kristo, inaweza kuwa vizuri.
Please come to the front and God will bless you.
Please mnishikie mama mkono naye mumlete kumbele kidogo. Asante. Jean 15 chapitre 15 verset 1 mpaka 11.
John 15, chapter 1 to 11, verse 1 to 11.
Soma Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Yes.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. 3. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Yes.
Kama vile tawi lilivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokuwa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea.
Yes.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
Uh-huh. Yes.
8. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Amen.
Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu.
Amen.
10. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. 11.
Yes.
Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. 12.
11 tu basi.
Amina.
Tumshangilie makofi, amesoma vizuri. Jamani, hii makofi hii ni ya hatari.
It is
Tumshangilie tena makofi, amesoma vizuri.
Let's clap for Jesus. Let's clap for Jesus.
Amen.
Amen.
Ya, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kila umoja ambaye amejitolea kuja siku ya leo. Tunasema Mungu awabariki.
We thank God for each and every one of you who came today. We say God bless you.
Tunawakaribisha wale ambao ni wageni katika siku ya leo.
We welcome every visitor today.
Kama ni mara yako ya kwanza,
If it is your first time,
karibu. Inua mkono wako tu hivi tukukaribishe.
just lift your hand so we can see where you are.
Mara yako ya kwanza.
If it's your first time.
Mara yako ya kwanza.
If it's your first time.
Aha.
Amen, amen, amen.
Karibu. Simama, simama kwa miguu yako tukukaribishe. Simama kwa miguu yako tukukaribishe.
Just stand up and
Tumshangilie kwa makofi tukimkaribisha, tukimkaribisha.
clap your hands. Just welcome her.
Atatuambia jina lake na karibu.
She'll tell us her name. Yes, and everything else. Welcome.
Shalom Eglise.
Shalom.
Ya, nimeitwa kwa jina Mama Rika.
By name, she goes by Mama Rika.
Ya, nilifurahi tukutane tuchangane leo.
And I was happy that I fellowshiped with you.
Mungu awabariki tena.
Amen. Asante sana, Bwana ubariki sana.
May God bless you.
Tunakukaribisha kwa jina la Yesu Kristo.
We welcome you in the name of Jesus Christ.
Ujisikie huru katika nyumba ya Baba.
Feel free in the house of the Lord.
Kanisa linaitwa Transformation Life Center Family,
The church is called Transformation Life Center Family.
ambapo tunakuwa one family one mission.
And we are one family and we have one mission.
Kwa neema ya Kristo tunataka tuwe familia moja ambalo linakuwa na nia moja ya kuijenga mwili wa Kristo
By the grace of God, we want to be one family with one mission, and that mission is to build up the body of Christ
na kuwafanya wengine, kuwaleta wengi kwa Kristo ili waweze kubadilika kwa jina la Yesu Kristo.
and to make others be disciples, bringing many people to God.
Nadhani kwa leo hayo yanatosha.
For today, that's enough.
Jumapili tulizungumza kuhusu neno lasema roho ya Yezebeli.
Last Sunday we spoke about the spirit of Jezebel.
Na wakati tulisema roho ya Yezebeli, tulisema mapointi karibu 4 wala 3 ambazo zilikuwa zinaonesha Yezebeli alikuwa nani.
And when we discussed about the spirit of Jezebel, we gave 3 points that highlighted who Jezebel was.
Tukasema mara nyingi watu wanazoea kusema mwanamke kwa sababu Yezebeli alikuwa mwanamke, na watu wakakamata ile picha wanaweza kuitia kwa wanawake, wanasema wanawake fulani, ule ni Yezebeli, ule ni Yezebeli.
When we discussed about the spirit of Jezebel, when people talk about Jezebel, they put it only on the women.
Lakini roho mbaya wakati inaposhambulia huwa ikamati mwanamke tu, hata na mwanaume inaweza ikamkamata.
But an evil spirit, when it attacks, it does not only attack women, it also attacks men.
Tukasema ya kwamba roho ya Yezebeli imeingia leo makanisani.
And we say that the spirit of Jezebel has entered into churches.
Roho ya Yezebeli imeingia katika mwili wa Kristo.
And we say the spirit of Jezebel has entered into the body of Christ.
Kitu ambacho Yezebeli alikuwa nacho, alikuwa anataka kuangamiza ama alikuwa anataka kuvuta uwepo na kuwatoa watu katika uwepo wa Mungu.
Jezebel wanted to destroy the presence of God or remove people from the presence of God.
Tuliona Yezebeli aliangamiza manabii.
We saw Jezebel persecuting prophets.
Tuliona Yezebeli alikuwa na esprit ya dictature.
We saw Jezebel having a dictatorship spirit.
Yezebeli alikuwa na roho ya domination.
Jezebel had domineering spirit.
Ilifika wakati Yezebeli anamkatalia mume wake kumwabudu Mungu wa Israeli na kuabudu miungu ingine.
She even went as far as refusing the husband from worshiping the one true God.
Tukasema ya kwamba hata leo roho ya Yezebeli inaingia makanisani.
And we say that even today the spirit of Jezebel is in churches.
Unakuta watu hawajengi mwili wa Kristo, lakini watu wanahitaji kujenga heshima zao na mamlaka yao na utawala wao.
You find people who are not trying to build the body of Christ, but they are trying to acquire names and titles to just build themselves up.
Watu hawana ile roho tena kumtumikia Mungu na kumwogopa Mungu, lakini watu wanahitaji kujijengea ufalme wao ama utawala wao.
People no longer respect or fear God, but they just want to dominate.
Tulizungumza tukasema Yezebeli alikuwa na roho ya manipulation.
We spoke and said that Jezebel had a spirit of manipulation.
Na hiyo roho imeingia ndani ya watumishi wa Mungu, imeingia ndani wa Wakristo. Unakutana watu wanamanipule watu wengine juu ya faida zao.
And you find that same spirit in the servants of God. They want to manipulate people of God for their own benefits.
Unakutana mtu yuko kanisani, lakini roho yake ni kumanipule watu wengine kwa jina swadhiza, kwa jina la Yesu Kristo.
And you find people who are servants of God, they are manipulating people in the name of Jesus Christ.
Unakutana mchungaji ama mtumishi wa Mungu, prophet, nabii na watu wengine hawatumiki kwa ajili ya faida ufalme wa Mungu, wala kwa ajili ya mwili wa Kristo, lakini wanatumika kwa ajili ya faida wao peke yao.
You find people, servants of God, they are not working to profit the body of Christ or Christ, but they are working to profit themselves.
Kwa kumalizia, tulisema ya kwamba tunakataa roho ya Yezebeli na ipotee na ikufe katika mwili wa Kristo, lakini Roho Mtakatifu ainuke ili aweze kutawala kanisa lake.
Amen. And as we finish, we rebuke the spirit of Jezebel in our churches, in our families, and we invited the presence of the Holy Spirit to take charge and take control that he may lead the people of God.
Tulikutana roho ya Yezebeli ni roho ya wivu. Wakati Yezebeli alikuwa anaona wengine wanaendelea mbele kama vile Naboti, alimuua kwa sababu alimsikilia wivu.
You find the spirit of Jezebel is a spirit of jealousy. She had to kill Naboth because of jealousy.
Leo kanisa ama Wakristo wanakuwa na wivu. Hauwezi kufurahia kuona karama ya wengine inaendelea mbele, wala shughuli za Mungu zinaendelea mbele. Unasikia roho inakuuma, unahitaji kuua ile karama ama ile wito ambayo iko ndani ya ule mtu.
You find even Christians in church who are jealous over a spirit, the gift of God in another person, and they just want to destroy that gift.
Ndio maana kutana leo hata makanisani roho ya kutiliana masumu na kulogana imeingia. Kwa sababu gani? Wengine hawapendi kuona uendelee, wengine wanaendelea mbele.
That's why you find even in our churches, people want to poison people, people want to destroy others because they don't want to see the other person go progress.
Lakini leo jioni ya leo ninakuletea neno ambalo linasema ya kwamba nje ya Kristo hakuna uzima.
And this evening we are speaking about a word that says, outside Christ there is no life.
Nakuja nikwambia kwamba nje ya Kristo hakuna mamlaka.
Outside of Christ there is no life.
Nje ya Kristo hakuna kufaulu.
Outside
Jina la Bwana wa majeshi,
He will be proud of the name of Jesus.
kwa sababu jina la Bwana la majeshi, Zaburi nasema ya kwamba Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada tele wakati wa matatizo.
Because the name of Jesus, Psalm says, God in us, He is our refuge. He is our strength. He is our help in time of trouble.
Wakati wa matatizo wetu hatuna makimbilio mengine.
In time of trouble, we don't have anywhere else to go.
Wengine wanakimbilia ndugu zao, wengine wanakimbilia mama zao, wengine wanakimbilia baba zao, wengine wanakimbilia wajomba zao, wengine wanakimbilia connaissance yao.
Others go to their relatives. Others go to their mothers. Others go to their fathers. Others go to their uncles. Others go to their conscience.
Lakini sisi hatuna makimbilio mengine, tunamkimbilia Yesu.
But us, we don't have anywhere else to go. We have only Christ.
Na Yesu akasema ya kwamba mimi nikiwa upande wenu, my God, mimi nikiwa upande wenu, nani atakuwa juu yenu?
And Jesus said, when I am with you, if God is for you, who will be against you?
Sikia nikwambie, wanaoweza
Listen, those people who are able,
ni wale ambao wameambatana na Kristo,
are those people who have connected their lives to Jesus.
ni wale ambao wako katika Kristo Yesu, ni wale ambao wako ndani ya Yesu Kristo.
Those who are in Christ. They are those who are in Christ.
Nataka niseme na mtu mmoja, ukiwa ndani ya Yesu Kristo, hata wachawi waungane.
I want to speak to one person this evening. When you are in Christ Jesus, even witchcraft, when you are in Christ, even if they can plan whatever they can plan, there is no one who can touch you, because where you
Ukiwa ndani ya Yesu Kristo, hata wakupanie mipaka, la hakuna ambaye atakaye kugusa, kwa sababu mahali ulipo hakuna mtu ambaye anaweza kupafikia.
are, there is nobody who can touch you. Amen, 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 amen. Amen, amen.
Hebu nisikie mtu mmoja aseme amina kubwa sana.
I want to hear somebody say amen, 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 amen.
Hebu nisikie mtu mmoja aseme amina kubwa sana.
I want to hear somebody say amen.
Sikia nikwambie mtu wa Mungu, wakati vita vinainuka,
Listen, child of God. When war comes,
angalia territoire ambayo umo ndani
look at where you are and know who you are.
na ujijue wewe ni nani.
Amen.
Manque ya identité,
Your identity, the mark of identity,
manque ya identité itakufanya kujifananisha.
it will make you try to be like
Ha? Mtu mwenye hajijui,
somebody who doesn't know themselves.
kwa sababu haujijui
Because you don't know who you are,
utataka kujifananisha.
you want to be like something, somebody else.
Lakini mtu mwenye anajijua, anajua identité yake, hatataka kujifananisha kwa sababu anaridhika na vile yuko.
But somebody who knows themselves, they know who they are. You will not want to be like somebody else because you are satisfied with who you are. Amen, amen.
Adamu wa kwanza hakujijua, lakini Adamu wa pili alijijua.
The first Adam, he did not know himself. But the second Adam, he knew himself.
Adamu wa kwanza alikuwa Mungu, alikuwa anapresente Mungu.
The first Adam, he was God. He represented God.
Sasa Mungu alisema tumuumbe mwanadamu
When God said, let us make man in our own image, it means where Adam is, he represented God.
kwa mfano wetu. Maanake kwenye Adamu alikuwa anarepresente Mungu,
Amen.
lakini hakujua ile identité.
But he did not know of that identity.
Shetani alipokuja akamwambia, ukikula
When the devil came, he told him, when you eat, you will be like God.
utakuwa kama Mungu na uko Mungu.
When you are already God.
Na Mungu alisema tukuumbe kwa mfano wangu.
And God said, let us make man in our own image.
Watu wengi na shida nyingi ndani ya mwili wa Kristo, ndani ya kanisa, ni mtu kutokujijua.
A lot of people, a lot of problems in the body of Christ, in the churches, it is about somebody not knowing themselves.
Mtu mwenyewe anajijua hawezi kuwa na insécurité.
A person who knows themselves, you will not be insecure.
Mtu mwenyewe anajijua anapasha kuwa na sécurité.
If you know yourself, you are supposed to be secure.
Anajua mimi anajijua niko nani.
You know, I am, I am, I am. Yes, amen, amen.
Adamu wa pili ambaye alikuwa ni Kristo alijijua.
The second Adam, who was Jesus Christ, he knew himself.
Wakati shetani alikuja tena, kama vile alikuja kwa Adamu wa kwanza, akamwambia kamata jiwe hili
When the devil came again, the same way he came to the first Adam, he said, take this stone and turn it into bread.
ugeuze mkate. Akasema huyu mtu anasema nigeuze mkate,
And he said, this person wants me to turn this into bread.
na mimi peke yangu ndio mkate wa uzima, nijigeuze tena hai.
And me myself, I am the bread of life. How can I turn myself again? And he said, it has been written, a person will not live by bread alone, but by the word that comes from the mouth of the Lord.
Akamwambia imeandikwa, mtu ataishi kwa mkate tu, lakini ataishi kwa neno lote litokalo katika kinywa cha Mungu. Maisha
It is not standing on the limitations of humans.
Wanasema maisha yako yanasimamia kwa lile neno ambalo Mungu aliyesema juu ya maisha yako.
Your life, it's standing on the word of God over your life. Amen. Amen. Amen.
Yesu
Jesus,
alikuwa na wanafunzi wake
he had his disciples
pale ambapo tumesoma,
where we read,
akawaambia,
and he told them, I
mimi ndimi mzabibu wa kweli
am the true vine,
na Baba yangu
and my Father,
ndiye mkulima.
he is the farmer.
Ndiye nipatie ile image. Mimi ndimi mzabibu wa kweli
I am the true vine, and my Father is the vine dresser.
na Baba yangu ndiye mkulima. Akasema hivi,
And he said,
kila tawi lote lisilozaa,
any branch that does not give fruit,
nipatie ile image ya mzabibu, kila tawi lote ambalo lisilozaa,
every branch that does not bear fruit,
Baba atafanya nini?
what will my Father do?
Atalikata.
He will cut it off.
Huyu ni Yesu.
This is Jesus.
Na hii matawi ndio inazaa hii matunda.
And all those branches, those are the ones that produce these fruits.
Kwa msemo mwingine, tawi lote
In other words, every branch that is not giving fruit,
lenye halizai halina faida juu ya huyu mti.
it has no place being in that tree.
Tawi lote lisilozaa
Every branch that does not bear fruit, it has no place on that tree.
halina faida juu ya mti. Lakini bwana shamba,
But the vine dresser, the vine dresser,
bwana wa kanisa, bwana wa wachungaji, mtakatifu wa watakatifu,
the vine dresser, the Holy of Holies,
atalikata lile branch
he will cut that branch off
kwa sababu halizai matunda.
because it's not bearing fruits.
Mti ewe unaota.
When the tree grows,
Wakati mti unapoota unatoa matawi, na kazi ya matawi
it gives out leaves. And the work of the branches is to bring out fruit.
ni kuleta matunda. Na Yesu akasema, mimi ni mti wa mzabibu na nyinyi mko matawi,
And Jesus said, I am the vine, and you are the branches.
na tawi lote lisilozaa
Any branch that does not bear fruit, it does not have a place.
halina faida. Manake mtu mwenyewe iko connected kwa Yesu anapasha zaa matunda, hawezi kubaki bila kuzaa.
It means anybody who is connected to Jesus is supposed to bear fruit. You cannot stay without bearing fruit.
Sikia nikwambie Mkristo, haitoshi kuingia kanisani,
Listen, it is not enough to just enter in church.
haitoshi kuitwa mchungaji,
It is not enough to just be called a pastor.
haitoshi kuitwa bishop, lakini cha msingi
It is not enough to just be called a bishop. The main thing, the most valuable thing, is to be connected to Christ and bear fruit
cha valeur ni kukuwa connected kwa Kristo na kuzaa matunda ili wa faida juu ya watu wengine.
that you may be of help to other people.
Mtu mmoja anasikia aseme amina.
Amen. If a person is hearing me, say amen.
Mimi nasikia hapa njoo. Hapa amina, amina hapa hapa.
Send amen.
Amina hapa. Amina kanisa lote.
Amen. Amen.
Sikia nikwambie, maisha yetu mahali ambapo inaposimamia
Listen. Our life, wherever it stops,
inasimamia ndani ya Kristo.
it is rooted in Christ.
Nje ya Yesu, nje ya Yesu, rudisha ile image.
Outside Christ, outside Christ, outside Christ, we have no life.
Nje ya Yesu hatuna uzima. Wakati tuko connected kwa Kristo, wakati tunapambana na Kristo, tutazaa matunda.
When we are connected to Christ, when we are connected to Christ, we will bear fruit.
Sikia nikwambie, matunda huwa faida kwa ajili ya watu wengine.
Listen, your fruit, fruits are helpful for the rest of the people.
Kama Mungu alikuita, kama Mungu amekufanya uwe Mkristo, ni kwa ajili ya kuwa faida juu ya watu wengine.
If God called you, if God has made you to be a son, it is to be fruitful and to help other people for the benefit of others.
Nje ya Yesu hakuna maisha.
Outside Christ, there is no life.
Sikia nikwambie mtu wa Mungu,
Listen.
leo watu wamechanga injili.
Today, people have mixed salvation.
Leo watu tunahubiri prosperity, gari,
We teach prosperity, cars, and marriages.
mariage. Sikia, kuko wapagani.
Listen. They are pagans.
Last Sunday nilikwambia ukioa vibaya
Last Sunday I told you when you marry wrong or you're married wrong, you start a journey of suffering.
na ukiolewa vibaya unaanza safari ya mateso.
Yes.
Biblia inasema apataye mke mwema,
The Bible says whoever finds a wife
apataye mke amepata kitu cha.
finds a good thing.
Sasa ukipata mke mbaya maana yake nini?
When you find a bad wife, you've started something bad.
Unaanza mabaya. It's not me.
It's sisi tunasema.
Biblia.
It's the Bible.
Tuko pamoja, nipe amina.
Are we together? Say amen.
Unaweza nipe amina kubwa?
Say amen.
Sikia.
Listen.
Leo watu ulimwenguni
A lot of people today,
hatupresente Yesu.
we are not representing Christ.
Mara nyingi tunapresente vya Yesu.
A lot of times we are representing those of Christ.
Yes. Watu wengi
A lot of people,
hatuwaoneshi Yesu.
we are not showing them Christ.
Tunaonesha watu vyenye watapata wakija kwa Yesu.
We are showing people what they will get when they come to Christ.
Haiko ndio mwenyewe Yesu anasema.
That's not what Christ said.
Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Jesus said, I am the way, the truth, and life.
Lakini watu wanaonesha watu wengine uzima mwingine
But people, they are showing other people life in other places that is not in Christ.
ambao hauko ndani ya Yesu Kristo. Unakutana na mtu anakamata muda 45 ine ndani ya kanisa.
You find people taking 45 minutes in church,
Iko utajenga leo,
preaching about you will build today, you will buy cars, you will line up cars.
utauza magari, utapanganisha magari. Wale Waarabu wenyewe waokoki nao wako na magari.
Those Arab, what about those Arabs who are not saved and they have cars?
Bwana atakupatia bwana mzuri.
God will give you a good husband here and there.
Ndio, lakini sio ndio injili.
Yes. But that's not the gospel.
Injili ya kweli ni ya kuwatoa watu ndani ya giza na kuwafikisha kwenye nuru na kuwaleta waingie ndani ya Kristo.
True gospel, removing people from darkness, bring them into the light of Christ, bringing them into Christ.
Hatuwahubiri vitu, lakini tunawahubiri yule ambaye aliyeumba vitu.
We are not preaching things. We are preaching the one who created the things.
Siku moja
There's a day
Yesu,
Jesus Christ.
wamama wakamfuata,
A lot of women followed him.
wababa wakamfuata,
And men followed him.
wamama watoto migongo.
A lot of women, they have kids, they are following Jesus, following Jesus.
Yesu tunakuya kwako Yesu.
We are coming to you, we are coming to you.
Yesu asema, ehe, mnakuya Yesu tulikutafuta kule kote,
And Jesus said, uh-huh, you are coming, eh? We looked for you from all over.
mpaka tunavuka na bahari tunakuya.
We even crossed oceans and we came.
Yesu asema mnakuya, okay.
Jesus said, and you came, eh? Okay.
Yesu asema unaona hao watu
You see all those people, Jesus said, they are following me.
wananifuata juu ya nini?
Why?
Niliwapa mikate.
Because I gave them bread.
Manki ya mikate
Because they are lacking bread, that's why now they are following me.
ndio inafanywa wanifuate. Yesu akabadilisha menu.
And Jesus changed the menu.
Akamwambia leo sitawapa mikate.
And he told them, today, I will not give you bread.
Leo mtakula mwili wangu,
Today, you eat my body and you drink my blood.
mtakunywa na damu yangu. Mama sebulozi yako ile.
And the women say that is witchcraft.
Biblia inasema palikuwa maelfu na maelfu
The Bible says there were thousands and thousands.
wote.
All of them, they left.
Nikuulize mtu wa Mungu,
Let me ask you, child of God.
Yesu akikawia kukujibia
Jesus, when he's delaying in answering you, whatever you're praying for, will you be still connected to him?
vile wenyewe uko naombea, utabaki unamwatana? Yesu akikawia kukupa ule mume, ule mke, ile magari, ile elevation success,
Jesus, when he delays to give you that husband, to give you that wife, to give you that elevation, that success that you're looking for, will you still be connected to Jesus?
utabaki unakamatana na Kristo? Biblia inasema watu wote walikuwa wanamfuata Yesu.
The Bible says, all those who are following him,
Jua aliwaambia watakula mwili wangu na damu yangu.
because he told them they will eat his body and drink his blood, they left him.
Wakakimbia. Biblia inasema ya kwamba Yesu akageuka, akaona wanafunzi tu.
The Bible says, and Jesus turned, and he looked, and he just found the disciples.
Akamwona Petro.
And he looked at Petro, and he found Peter and asked him, why didn't you go?
Akamuuliza Petro, mbona wewe hukuenda? Petro akamwambia, Bwana niende wapi?
And Peter said, where will I go?
Mbona wewe?
Why you?
Mbona wewe Yesu?
Why you?
Wewe
It's not what you give us.
Uzima ni kukuwa na wewe.
Life is being with you. Amen. Amen.
Mkristo, maisha ya Mkristo
The life of a Christian,
ni kuwa ndani ya presence ya Kristo.
it is to be in the presence of God.
Maisha ya Mkristo,
The life of a Christian,
ukikamata unatoa hii grapes moja, unaitoa icha,
when you take the grapes out, will it live?
itaishi? Haitaishi, itakuliwa.
It will not survive. It will be eaten.
Vya nipatie samaki maji.
Even the fish in the sea.
Maisha ya samaki ndani ya maji,
The life of a fish in the water,
hizi samaki kukua ndani ya maji ndio kuishi kwake.
these fishes, to be in the water is to be living. That's how they live.
Nje ya maji, nipatie lenye iko nje ya maji.
Outside the water, give me a fish that is living outside the water.
Nje ya maji
Outside the water, it is being eaten.
haina uzima. Tutaitafutia ndimu, tutaitafutia viungo, tutaitia mfuru na itakuliwa.
We'll search for lemon, we'll look for spices, and we'll put it in the oven, and it will be eaten.
Ukitaka walozi
If you find the witches, if you want witches to eat you up,
wakukule, ukitaka uingie ndani ya maisha ya shek,
if you want to enter into life of errors, come out of the presence of God.
toka mu presence ya Kristo, uende nje ya presence ya Kristo.
Live outside the presence of God.
Lakini kama uko mumai,
But while you're on the water, if you're a fish and you're in the water, they can look for you.
wanaweza wakakutafuta, hawawezi wakakupata, kwa sababu mahali ulipo hakuna mwenye anakuwa na nguvu ya kupafika.
They will not find you. Because where you are, there is nobody that has the power to reach there.
Sikia nikwambie, ukifata watu wa kuroa,
Listen. When you find people who are fishing,
samaki zile zinakamatiwaka sana
the fishes that are being fished out a lot,
ni samaki zile zinakuwa na vinywa wazi.
they're those fish that have their mouth open.
Saa inaenda tu wana cup inakamatiwa.
When it's doing that, someday they just get hold of it.
Lakini samaki yenye inafunga mdomo wake
But a fish that gets closes their mouth, it will look at the hook and just swim past it.
itaiona hii ni ndoano na inaizunguruka pale na inaendelea.
And just swim past it.
Sikia nikwambie, kuna projet zako zimoya haziwezekani na hazifiki mbali juu ya kusema sema.
Listen, there is some projects of yours. Some are not even possible. And they are not going far because you talk too much.
Haufiki mbali juu ya kufungua kinywa.
You are not going far because you're opening your mouth too wide.
Sio kila kitu cha kusema, sio kila kitu cha kusema.
It's not everything you say. It's not everything you say.
Kaa kimya.
Keep quiet.
Kuna nguvu ya kukaa kimya.
There is strength in keeping quiet.
Mtu mwenyewe anakaa kimya.
A person who stays silent, the Bible says,
Biblia inasema hivi, Glory. Inasema hivi, msazi,
a parent, a foolish person, when they stay silent, you will not know that they are foolish.
mtu mpumbavu akikaa kimya, hautajua kama ni msazi. Ukitaka kujua kama ni msazi,
When you want to know if they are foolish, when they want to open their mouth, and you're like, hey, we were thinking that they have wisdom.
sana anaanza sasa, hiki ni kia nani hiki? Asa ye, tulikuwa sana kumbe ni mtu mzima. Kwa kusema kwa mtu,
Because by the speaking of a person,
kwa kusema kwa mtu ndio utajua mtu ana hekima wala hana hekima.
that's when you will know if that person has wisdom or they don't have wisdom.
Ai.
Amen, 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 amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kusema kwa mtu ndio utajua mtu ana hekima wala hana hekima.
By the speaking of a person, that's when you will know if a person has wisdom or not.
Tunaweza vaa sie wote makostimu,
We can wear and look good, and we are walking.
tunatembea. Na wale ni watu wazima.
And you look, those are very respectable people.
Kenye kitatuonesha tuko watu wazima.
And whatever will make us look respectable when we speak.
Saa ya kuzungumza. Sikia nikwambie, samaki yenye akili
Listen. A fish that has brains, even when it's in the water, it will not just speak anyhow.
hata ikiwa ndani ya maji haitasema ovyo, inakaa kimya.
It will keep quiet.
Kuna mitego ambayo tunaanguka ndani,
There are some holes or hooks that we fall into.
ni kwa sababu tulipatia information watu wa giza.
It's because we gave information to the people in darkness. Amen. True.
Kakitu kadogo statut umeshaandika.
A little thing and you are just on your status.
Walizania nitateseka lao leo sasa.
They thought I will be suffering.
No, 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 no.
No.
No, no.
No.
Acha matendo yaseme.
Let your actions speak.
Acha matendo yaseme.
Let your actions speak.
Bali ya maneno kusema, acha matendo yaseme.
Instead of words speaking, let your actions speak.
Unajua wakati Maria alibeba mimba
When Mary got pregnant,
hakusema,
she didn't say anything.
na Elizabeth
And Elizabeth, she didn't say anything.
hakusema. Ana alipobeba mimba hakuenda kumwambia Penina,
Anna, when she was pregnant, she did not go to Peninnah.
nimebeba mimba Penina, utayaona, umenisema, ona leo Mungu wangu ananijibu.
I am pregnant, oh, you will see my God. You have been speaking about me. Look what God has done.
Lakini Biblia inasema Penina alimwangalia Ana akaona Ana amebadilika.
But the Bible says, Peninnah looked at Hannah and saw that Hannah has changed.
Commentaire biblique inasema hivi.
Commentaries in the Bible says, it says,
Inasema hivi, Penina alikuwa anataka ajue si réellement kama iko na mimba.
Peninnah wanted to really know if she was really pregnant.
Hakuna siku Ana alimwambia ndio niko na mimba.
There is no day that Hannah said, yes, I am pregnant.
Lakini siku moja Penina alisikia tu kelele ya Samueli
But one day, Peninnah heard the noise of Samuel, that he was born.
ya kwamba anazaliwa. Ule ule Penina mwenyewe alitembea kumilango ya watu,
The same, same Peninnah that went to people's doors
anasema Ana azalaki, Ana azalaki.
saying that Hannah doesn't give birth. Hannah is barren.
Ule ule Penina ndio alikamata tena kazi ya kurudia mwa ile milango, anaenda Nampa, anaenda Caldwell, Twin Falls, sijui na makartie zingine.
The same, same Peninnah. She's the same person that took the work and went back to those same doors. And she went to Nampa, she went to Caldwell, Twin Falls, all the other places.
Mahali penye alisema hazalaki,
Wherever she went and said she was barren.
akasema unajua leo ninamwacha Ana amefanya nini?
By the way, today she gave birth.
Ana nakuja kile kinywa ambacho kilisema hautaweza, kile kinywa kitasema unaweza.
Whatever that spoke against you, whatever that spoke against you will speak for you.
Kile kinywa kenye kilisema hautafika mbali, kile kinywa Bwana atakitumikisha kiseme ya kwamba amefika mbali.
Whatever that spoke against you, God will use that same mouth to tell the people that you are progressing. Amen.
Kenye kinahitajika,
Whatever that is needed, stay in God.
baki ndani ya Yesu. Jioni nasema tubaki ndani ya Yesu.
Why am I saying that we should stay in God?
Colossiens chapitre 2 verset 1.
Colossians 2.
Kitabu cha Wakolosai neema. Wakolosai sura 2 mstari wa kwanza, teremka atakwambia mahali utasimama. Sikia.
Colossians 2:1.
Mstari wake wa kwanza inasemaje?
Wakolosai sura ya 2 mstari wa kwanza
Sikia nikwambie, jioni nakwambia ubaki ndani ya Kristo.
Listen, that you may know why I'm telling you to stay in God.
Aha. Panasemaje? Aha.
inasema, maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyo juu
Yes. Maana nataka nyinyi mjue kabisa jinsi ilivyo juu na vya ajabu sana. Aha.
juhudi yangu niliyonayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wa samani na kwa ajili ya wale wa Laodikia.
Ndiyo. Aha. Aha. Ruka sura ya pili. Sura ya pili inasema.
Sura ya pili inasema, ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo.
Yes. Mm-hmm. Yes. Wapate kujua nini?
Siri ya Mungu, yaani Kristo.
Siri ya Mungu, yaani Kristo.
Ndiyo. Sura ya 3.
Yes.
Ambaye ndani yake yeye hazina zote za ndani yake.
Ambaye wapi? Ndani yake, katika in him, ndani yake Kristo hazina zote.
In Him, in Christ, all treasures.
Kwa msemo mwingine nasema prosperité, sagesse, intelligence. Neema, endelea.
Amen.
Panasemaje?
Panasema za hekima na maarifa zimesitirika.
Yes. Mahekima, hekima na maarifa.
Zimesitirika.
Zimedhihirika.
Nasema neno hili, mtu asije akawadanganya kwa maneno ya kuwashawishi.
Yes. Hapana, watu wasitudanganye kwa maneno.
Don't let people deceive you.
Maana nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nami kwa roho, nikifurahi na kuona utaratibu wenu na uthabiti wa imani yenu katika Kristo.
Yes. Yes. Ephésiens chapitre 2 verset 10.
Ephesians 2, verse 10.
Sikia faida kuwa ndani ya Kristo.
Listen to the benefit of being in Christ.
Waefeso 2:10 inasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu,
2:10. Yes, inasemaje? Maana tu kazi yake tuliumbwa nje ya Kristo Yesu.
tutendao matendo mema.
Neema, neema.
Amen.
Tuliumbwa nje ya Kristo Yesu.
Hapana, katika
Tuliumbwa wapi?
Katika Kristo.
Français nasema.
Katika Kristo.
Français baki tu hivyo hivyo. Mama Jo.
Car nous sommes son et a été créé en Jésus-Christ pour la bonne.
Français nasema. Nani kwa Biblia ya Français?
Pliez, pliez.
Papa Kenzo?
10. Hein?
Aha. Neema baki hivyo.
Car nous sommes son ouvrage et a été créé en Jésus-Christ.
Aha. Nous sommes son ouvrage, a été créé en Jésus.
En Jésus-Christ
Ako choke nilikuwa napenda en Jésus. Sikia conjugaison bien. En, hapana en dehors, en lui, en Jésus.
It's not outside, it's in Christ.
Kwa msemo mwingine,
In other words,
pour des bonnes œuvres
on a été créé en Jésus-Christ. Hapana juu ya maevre za mubaya, mais juu ya maevre za mzuri.
for good causes
que Dieu a préparées d'avance
Que Dieu a préparé d'avance
that God prepared so early.
afin que nous les pratiquions.
afin que nous les pratiquons. Merci papa. Toi ça y est.
Amen.
Nzamba lumeneshi wetu.
Amen. Amen.
Hein? Sema Kiswahili inasema?
Kiswahili inasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu alitengeneza ili tuenende nayo.
Aha. Ego. Aha. Yes. Tuenende nayo. Asante Neema, Mungu akubariki.
Amina.
Aha. Mama Jose. Ngaho twagiye. Hapo.
2:10.
Aha.
Avuga ngo kuko turi ibiremwa byayo, twaremewe muri Kristo Yesu ngo dukore ibikorwa byiza iby'Imana yateguye kera ngo tubigenderemo.
Kuko yayo kera
Amina.
mwari wa jambo
In other words,
In other words,
Kristo, maana Mungu amekamata,
God has taken
akakamata materia inaitwa Kristo,
material called Christ, and he made us in it.
akatutengeneza ndani. Ni kama vile ukamate farine,
It's like you take flour.
mule mfarine unaweza toa ndani chapati, unaweza toa ndani mandazi, unaweza toa ndani mkate, lakini hivyo vyote vimetengenezwa munini?
In that flour, you can get chapati, you can get mandazi, you can get bread. But all those are made from what?
Mfarine.
Flour.
Sikia nikwambie kitu kimoja.
Listen, I want to tell you that when you're walking, you have to know you are not just any other person.
Nataka nikwambie kwamba wakati unapotembea ujue ya kwamba hauko wa uko huko tu. Ujue valere yako ya kwamba umetengenezwa ndani ya Yesu Kristo, hata kama hauna leo.
You need to know your value. You have been created in Christ Jesus. Even if you don't have today, walk knowing that the Bible says, those who are proud, let them not proud themselves because they have things.
Tembea na kujisifu. Oh, Biblia inasema ya kwamba wanaojisifu wasijisifu juu wako na vitu.
Those who are proud, let them be proud because they've known Christ.
Wanaojisifu wajisifu kwa sababu wamemjua Bwana, wamemjua Kristo.
They've known Christ.
Maisha yako ni kuwa ndani ya Yesu, valere yako ni kuwa ndani ya Yesu.
Your life, it is in Christ. Your value, it is in Christ. Amen.
Mimi najiulizaka, mie huyu
I ask myself,
bila Yesu,
without Christ,
ye baba we, bila Yesu
without Christ,
eske kwenye nilifikaka na kwenye ndafika ningepafika na nguvu zangu?
where I am today, where I will go, would I have gotten there?
Vitu hivi vinaomba akili na sagesse ya universite kuzidia, lakini juu ya neema
A lot of things are required wisdom and intelligence, but because of grace.
Nakumbuka ilikuwa mu 2011
I remember in 2011,
tulikuwa kubonane,
we were in New Year's.
tulikuwa mstadi,
We were in a stadium,
wakatuambia tuimbe,
and they told us to sing.
tufunge mkutano, tufanye louange na adoration ya mwisho.
And let's do praise and worship for the last time.
Ilikuwa priere ya nation Burundi.
It was a prayer, national prayers in Burundi.
Kiongozi wangu
My leader, pastor's leader,
akanipatia microphone, Apollinaire akanipa microphone, akaniambia askofu, ongoza.
gave him the microphone, and he told him to lead.
Nikaangalia stade yote,
And he looked at the whole stadium.
gouvernement yote na yala.
All the government people are there.
Hiyo siku president mwenye alikufa Nkurunziza alikuwa anavala blanc blanc.
That day, the president that died was wearing white, white, white on white.
Nikasikia tu kitu kinaniambia hivi,
And I had something tell me, Tell them to kneel down.
bapigishe magoti. Na mie nikasema acha niombe watu wote
And he said, let me pray that everybody,
tunyenyekee tupige magoti mbele za Bwana.
he requested them to kneel down.
Nikaona mtu wa kwanza en blanc blanc,
And he saw the first person in white, white, kneeling down was the president.
le fait Nkurunziza akateremuka. Sasa iteremuka ba colonel, ba majoro, ba stade yote presque
When he went down, all the colonels, all the majors, lieutenants, all the whole stadium, they were kneeling down.
wote chini. Ona sasa mimi
Look at just him.
tunakuabudu.
He was just singing that song.
Hiyo nyimbo ilifanya 30 minutes.
That song did 30 minutes.
Kilio, maombi.
People are crying, praying.
Tunamaliza tunatoka kwa podium.
When we finished and we left the stadium, the podium,
Sitasahau. Palikuwa generali mmoja jina yake Adolf.
there was one general called Adolf.
Akakuya.
He came and told him,
Akanambia hivi, yo petit. Hivyo hivyo, yo petit.
young man,
Zile nguvu za kutupigisha sie wote magoti ulizitoa wapi?
that strength and power to make all of us kneel down, where did you get it?
Na mkono mfuko.
With his hand in his pocket.
Akanambia wewe chende.
And he said, you go.
Akanifanya hivi.
And
Nikaangalia hivi bwana. Kafantaka kuenea nikasema
he gave him something.
kumbi Roho wa Mungu akiwa ndani mwetu tunaweza tukaambia wakuu wa ulimwengu washuke na wanashuka.
He said, surely the Spirit of God, when He's in you, you can to tell even the leaders of the world to kneel.
Hapana kujisarau.
Do not look down upon yourself.
Ndani mwako kuna utajiri, ndani mwako kuna nguvu za Mungu, ndani mwako kuna vitu vya ajabu.
In you, there is riches. In you, there is the Spirit of God. In you, there is.
Wewe baki tu ndani ya Yesu Kristo.
Stay in Christ. Stay in Christ.
Amen.
Amen.
Ephésiens chapitre 1 verset 4. Ndio haraka.
Ephesians 1, chapter 1, verse 4.
Ephésiens chapitre 1 verset 4. Inasema aje?
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 4 inasema, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu
Yes. Kama vile alivyotuchagua kabla misingi ya ulimwengu kufanya nini?
haijakuwepo.
Mungu alifanya nini?
Alichagua.
Unasikia verse kweli? Unajua kama hapo ulimwengu ukue Mungu alikuwa ashakuchagua.
Amen.
Sasa uko unakangika na maneno ya watu juu ya nini? Ha? On dirait verset muisikie.
Did you hear about this verse?
Aha. Aha, rudia.
Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Yes. Aha.
Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo.
Asante. Asante pale neno. Sikia. Kitu cha kwanza.
The first thing, God chose you before the foundations of the world in Christ Jesus.
Mungu alikuchagua kabla misingi ya ulimwengu kuwepo katika Kristo Yesu. Sura 7. 7 inasemaje?
Chapter verse 7.
7 inasema,
Aha.
katika yeye huyo
Katika yeye huyu Yesu kwa damu yake.
kwa damu yake tunao ukombozi wetu.
Tunao nini?
Ukombozi.
Sikia. Wasikwambie ulete ng'ombe juu ikukomboe.
Let them not tell you to bring a cow so that you may be saved.
Acha nikwambie.
Let me tell you, there is no any offering that will clean your sins more than the blood of Jesus.
Hakuna sadaka yenye itatakasaka dhambi zako kuzidia damu ya Yesu Kristo. Ukisikia mchungaji anakuambia leta sadaka ya kukomboa familia yako,
When any man of God tell you bring an offering to save your family, give them this verse.
umpatie hii verse. Umwambie Kristo alitukomboa tangu zamani.
Tell them Christ saved us from before.
Watakupika, utapeli hapa, watakukula na nyumba.
They will fight you.
Angalia leo vitu
Today, a lot of things that are making people to suffer.
vinatesa watu. Vitu.
A lot of things are making people to suffer.
Kuna story ambayo imetawala internet ya good luck
There is a story that is circulating on the internet because of things.
juu ya vitu. Watumishi wa Mungu wa Kristo, tuache kutumikia vitu.
Servants of God, Christians, let's not work for things.
Tumtumikie Mungu, kisha Mungu atulipe.
Let's work for God, and then God will pay us. Amen.
Leo watu juu ya manyumba, juu ya magari.
Today, because of cars and houses,
Nilisikia mchungaji mwana anasema, anasema Yesu hakutukufia msalabani juu tukule bugali na ndagala. Sasa sasa tunakula bugali na ndagala, hatuna Yesu.
a certain man of God said, God did not die so that we can be eating fufu and, you know. But who us who are eating fish and fufu, don't we have Christ?
Yesu alitukufia juu tutembee mavyo. Eske Petro alitembea mavyo kweli?
Did Peter travel on the plane?
Watu wa Mungu, sio injili.
Children of God, that is not the gospel.
Mshike Yesu.
Get hold of Christ.
11 neno inasemaje? 11.
11.
Aha. Ile ile 4:11.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 11.
Aha. Sura ya kwanza mstari wa 11.
Sura ya kwanza mstari wa 11
Yes, samahani. Aha. Inasemaje?
inasema, na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye.
Munisamee tusome français verset.
Let's read in French this verse.
Aha.
11.
11 inasema en lui
En lui, nous sommes aussi devenus héritiers ayant été prédestinés suivant la résolution de celui qui opère toutes choses d'après les conseils de sa volonté.
héritier prédestiné. Merci, merci. Kitu kile nataka
The one thing that I want,
héritier
a treasure, one thing.
cha kwanza, cha pili kinafanya nini?
Second thing,
Basi unasema distinction,
it gives a distinction, a difference.
kuwa mtu wa tofauti.
You are different.
Sikia, usiwe mtu ukiwa ndani ya Kristo wa kuwa ndani ya yale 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 yale.
Don't be a person when you're in Christ to be in all the other things.
Tafuta distinction
Look for a distinction, a difference in everything that you do.
mkila kitu kenye unafanya. Mafuta ya jana
The oil of yesterday, leave it for yesterday.
achana na ya jana, tafuta mafuta ya leo.
Look for the anointing of tomorrow, today. Amen.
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 Nje ya Yesu hakuna uzima.
Outside Christ, there is no life.
Nje ya Yesu utakufa, lakini ndani ya Yesu kunakuwa kuendelea mbele.
Outside Christ, you will die. But in Christ, there is going forward.
Ninakuombea, kumbuka neno letu la mwaka huu
I am praying for you. Remember, the word of this year is to be vessels, vessels, vessels that work for God.
ni kuwa vyombo, vyombo, vyombo vya kumtumikia Bwana, vyombo vya kumtumikia Bwana.
Vessels that work for God.
Na kutakia uwe chombo mwa hii Boise, mwa hii Idaho, uwe chombo cha matumaini, uwe chombo cha upendo, uwe chombo cha kuwasimamisha watu, uwe chombo mahali kwenye watu walikuona wakikukimbia na kukimbia, lakini ni watu wasikukimbie.
I want you, I pray that you will be a vessel in this Boise, in this Idaho, to be a vessel of hope, to be a vessel of love, to be a vessel to bring other people up, to be a vessel wherever people saw you and they were running away. But people, let the people run away.
Watu wakikuona basi tunamuona Mungu mzima ndani mwake,
When they see you, they say, I am looking at God.
tunamuona Mungu mzima ndani mwake.
We are looking at God in Him or her.
Nimalizie hapa, nipatie wamama muda.
Let me finish here to give the women time.
Sikia, tunaomba Mungu.
Listen, we are praying God.
Ombi letu ni hili siku ya leo, mwambie Bwana, acha nibaki ndani mwako,
Our prayer is that today, tell God, let me stay in you that I may give fruits.
nizae matunda. Inspiration ya hii neno lilikuja wapi?
The inspiration of this word came.
Kuna nyimbo moja Kiswahili inasema hivi:
There's a song in Swahili that says,
nashiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbinguni ulimo, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi, Mwokozi aliniondoa porini, natunzwa shambani mwangu, na sasa kwa jua na mvua ya mbingu ninamzali Shiba na shiba rohoni kwa raha yangu na moto
Na moto wa mbinguni
ulimo napata kukaa
nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi.
kabisa. Hebu tusimame kwa miguu yetu.
Let us all stand up.
Bwana, tunasema asante juu ya neno lako. Tunahitaji kubaki ndani mwako. Tunahitaji kukutumikia Bwana tukizaa matunda. Hatuhitaji kwenda nje yako Bwana.
We don't need to be outside you.
Tunahitaji kubaki ndani mwako.
We need to be in you.
Tunakubariki Jehova.
We bless you, Jesus.
Tunakutukuza Jehova juu ya neno ya siku ya leo.
We bless you, Lord, for the new word of today.
Acha tubaki ndani mwako.
Help us to stay in you.
Acha tudumu ndani mwako.
Help us to stay in you.
Acha tukutumikie Bwana tukiwa ndani mwako.
Let us serve you while we are in you.
Acha Yawe tuyafanye yaliyo mapenzi yako.
Let us do your will.
Umetuondoa ndani ya giza ili tubaki ndani ya nuru, tuweze kukutumikia Bwana, tuweze kukuheshimisha kwa jina la Yesu Kristo.
You have taken us from darkness that we may stay in light and serve you and glorify you. In Jesus' name.
Vile ambavyo tunavyo ni kwa ajili ya utukufu wako.
Whatever that we have, it is for your glory.
Vile ambavyo tunavyotenda ni kwa ajili ya heshima yako.
Whatever we are doing, it is for your glory.
Yawe jidhihirishe, Yawe jitukuze, onekane Mungu mwema.
Lord God, show yourself. Glorify yourself. Let you be seen.
Sifa zikurudilie wewe.
The glory and honor go.
Ututendee mambo makubwa.
Do us great things.
Yale yote ya giza Yawe, yale yote ya ibilisi, yale yote yanayotukogota yashindwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. In Jesus' name.
Tupe kutembea ndani ya nuru, tupe kutembea ndani ya nuru, tupe kutembea ndani ya nuru na kuzaa matunda, matunda ambao Bwana ni kazi ya Roho Mtakatifu.
In Jesus' name. Yes.
Hebu sote tuseme haya maneno. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako jioni ya leo.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako jioni ya leo.
Ninahitaji maisha yangu yabaki ndani ya presence yako.
Ninahitaji maisha yangu yabaki ndani ya presence yako.
Nje yako hakuna uzima, lakini ndani mwako, ndani mwako kunakuwa uzima.
Nje yako hakuna uzima, lakini ndani yako, ndani mwako kunakuwa uzima.
Paulo akasema, ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Kristo?
Na Paulo, what will separate me from the love of Christ?
Ni kitu gani kitanitoa ndani ya presence ya Mungu?
What will separate me from your presence?
Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, kitu gani ambacho kiko kinakutoa ndani ya presence ya Mungu? Mwambie Mungu, niwezeshe, niondolee hiki kitu, niondolee ya mawazo, niondolee kiburi, niondolee kasarau, niondolee kujivuna, kujiona, kujiamini. Nipe Bwana kushuka ili niweze kudumu ndani ya presence yako. Roho ya kunyenyekea, roho ya kunyenyekea. Baraka zilizo katika wokovu nilizozipata kwa bure,
Nilizozipata kwa bure nilipongama sana dhambi kwa Yesu Mwokozi wa wote, nashiba rohoni kwa raha yangu na moto
nilipoungama makosa na dhambi, nashiba, nashiba roho kwa raha na moto, na moto wa mbinguni
mbinguni napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi.
napata kukaa nuru. Inua mikono yako juu, nikiri baraka juu yako. Ninabariki utokapo, uingiapo.
Amen.
Ushirika wa Roho Mtakatifu na baraka za Roho Mtakatifu viwe juu ya maisha yako.
Amen.
Tunaombea Monday to Sunday, Iwe wiki ya success, ufaulu na kuishi ndani ya presence ya Kristo.
Amen. Amen.
Uone mambo makubwa.
Amen.
Bwana aongeze aseme na wewe.
Amen.
Bwana akupatie victoire.
Amen.
Maadui wako wasione kulia kwako, waone kupanda kwako.
Amen. Yes, Lord.
Wewe ubaki ndani ya presence ya Kristo na Bwana akupiganie.
Amen. Amen.
Bwana bariki kazi ya mikono yako.
Amen.
Bwana bariki nyumba yako.
Yes.
Bwana bariki uzao wako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ya, kama leo mliona nilipiga ngoma, bateri wetu ni mgonjwa, anaugua, alikuwa hospitali, lakini nimeenda kumuona leo asubuhi. Bwana amemtendea mema, ametoka hospitalini. Tuzidi kuombeana na kuombea kanisa la Mungu.
Amen.
Kwa hiyo wanawake wote tunawapisha na sisi wanaume tunaenda kule nyuma, na Bwana awabariki.
Amen.